Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Sativa ni mmoja ya wanaharakati kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye mara nyingi sana huandika masuala mbalimbali kuhusiana na haki hapa nchini Tanzania. Sativa ameamua kuhoji kauli ambayo alitoa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu alipokuwa anatoa kuhusu masuala ya pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mkutano wa EAC. Sativa alianza kuandika hivi: umekalia kimya kutekwa na kuuawa kwa mzee Ali Kibao, umekalia kimya kutekwa kwa Soka na wenzake, na leo unataka kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu wa Kongo. Huyu mama vipi? Lakini katika chapisho hilo ambalo lilichapishwa na Jambo TV ilikuwa linasomeka, kichwa cha habari kilikuwa linasomeka hivi: historia itatuhukumu tukibaki kimya kuhusu DRC, alizungumza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu. Kama ilivyo kawaida yetu, tunashuka katika sehemu ya comment section tuweze kupata namna gani watu wamejibu katika sehemu ya comment. Mjumbe anasema tena akome kuingilia ishu za watu, wasije wakaja hapa waanze kutufanyia ugaidi bure kama Somalia kwa Kenya. John Michael anasema anajipa umuhimu kwenye mataifa ya watu. Kutishi anasema kituko. Ashazi anasema yaani. Shuigwa anasema wewe Sativa huna akili pumbavu wewe, acha kutumia vibaya. Bahati anasema shetani mkuu huyo. Mnyawani anasema kuna wakati nilikuwa nashangaa ni vipi watu wanakata tamaa, wanaamua kama kufa acha wafe, wanaingia mtaani hawaogopi askari, kumbe ndio kama hivi watu wanaanza taratibu. Gaspa anasema nyani haoni. Anda anasema kibaka tu. Suzana anasema kajinga haka. Pasta anasema anatudharau. New Face anasema mama anakupenda ila tunayapenda maisha yetu zaidi. Tumeshakwambia wasaidizi wako wanakupoteza. Zinduka na wekeza nguvu kuboresha maisha ya Watanzania, hasa Watanzania walio wengi na si vikundi vichache vinavyojali matumbo yao. Kimbero anasema ametukana, siwezi kusoma. Ben anasema anauza sura tu. Abera anasema sasa si mnafiki. Sasa si mnafiki, wanataka kujitawala kama walivyofanya wao, walishajiwekeza mikataba kitambo, msiwaingilie kwani kuwaingilia ni kurefusha mgogoro, unakuwa mrefu, wananchi wanashindwa kutulia na maisha yao. Sita anasema acha kupotosha umma. Tabasamu Amana anasema madhara ya vita ni makubwa zaidi, wale ni majirani zetu, tukiendelea kupuuza kutakuwa na ongezeko kubwa la wakimbizi na wahalifu, pengine jambo linaweza kuwa hatari kwetu. Pia hatuna zuri zinaloendelea kuchukuliwa na rais, hakuna mbadala wa amani. Hayo ni maneno ambayo ameweza kutoa katika comment au katika page, katika posti ambayo ameweka Sativa pale Instagram na pale Twitter. Na mimi ndio KOA TV, tukutane wakati ujao. Bye bye.